Mbalimbali ya kuweza kuendeleza mtandao huu. Mpango wa muda mfupi, tuna mpango wa kuongeza pampu. Sasa hivi hapa tunatumia pampu moja tu ambayo ina uwezo wa kuzalisha lita milioni 2, lakini tukiongeza pampu nyingine tutakuwa na uwezo sasa wa kuzalisha mpaka kufika lita milioni 2.5 milioni mpaka lita milioni 3, kwa sababu sasa hivi tunaioperate kwa masaa 12 tu.
Labda niulize, hiyo pampu nyingine ina cost kiasi gani?
Ndio. Hii pampu nyingine ina kosti kama milioni 52.
Waziri, umekosa milioni 52 za kuongeza pampu nyingine hapa ili pawe na uzalishaji hata wa lita milioni 4 kwa siku.
Mheshimiwa Rais, milioni 52 nazo na pia ninazo pesa kwa ajili ya kuongeza mtandao. Tayari nimeshatoa maelekezo, wataalamu wanakuja kutoa hiyo hela na kumaliza.
Una pesa kiasi gani?
Pesa mimi na pesa akiba kwa emergency kila mwezi milioni 250 kila mwezi iko standby. Ikitokea emergency kama hizi haraka haraka huwa tunapeleka.
Engineer, mkipewa hizo milioni 50, umesema milioni 50 na ngapi?
52.
52.
Mkipewa hizo milioni 52 mtaongeza pampu na kuongeza laini nyingine
Ndiyo mkuu.
ili kusudi mwe mna produce maji mengi.
Ndiyo mkuu.
Kweli kabisa.
Kweli mkuu.
Na wewe ndio engineer wa hapa.
Mimi ni msimamizi wa mradi, mimi natoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya.
Mpaka sasa ni tulianza 2017.
Kwa nini unachukua muda mrefu bila kumaliza mradi?
Mheshimiwa Rais, kulikuwa na matatizo kidogo wakati tunaanza ya kufika kwenye chanzo, hasa wakati wa mvua, kwa sababu ya hali ya hewa na hali halisi ya site
Kwani kufika kule uwezo ukatembea na ukafika?
wa kufikisha material mkuu, yaani simenti na hatukuchelewa, ila kipindi cha mvua inakuwa ni changamoto kubwa.
Material ya namna gani? Kwa nini ulichelewa kufanya mobilization? Kwa hiyo umechelewa muda gani?
Mpaka sasa hivi tuna kwa kulingana na nini hatujachelewa, kwa sababu tuliongezewa muda na kuna kazi zingine ziliongezeka.
Uliongezea muda gani?
Tuliongezea muda tarehe 30 mwezi wa 10 ndio mwisho.
Tarehe 30 mwezi wa 10.
Ndio.
Kwa hiyo mwezi wa 10 utakuwa umemaliza.
Ndio.
Kwa sababu sitaki positive variation. Nataka angalau siku nyingine muwe na negative variation.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Makandarasi mnapopewa kazi muhakikishe mnamaliza mapema, kwa sababu hela ipo.
Sawa.
Tatizo makandarasi wa maji wengi hawamalizi.
Tutamaliza mkuu.
Sasa tarehe 30 umalize.
Sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Na wewe ufanye hiyo variation kwa sababu milioni 100 zingine zitaongezwa. Nataka maji mkoa huu yawe yanamwagika tu.
Fanya variation, watajenga wenyewe. Hii mambo ya kuchukua makandarasi mtatuchelewesha, lakini tukilipa hawa mamlaka, naamini miezi 2 inayokuja mambo yote yatakuwa
Ndio. Wajenge tu, mimi sio tatizo. Wafanye cost account.
na kosa.
Haya. Contractor. Mbona unakaa nyuma? Na wewe mtu wa maji. Ile ya kuweka chlorine inaitwa zangu tumekuja kuwasalimu, lakini kuweka mradi huu wa maji. Tunataka wananchi wa Songwe, mkoa mpya, watu wafaidi, waone kweli matunda ya awamu ya tano. Tuliahidi na mambo yanaenda vizuri. Ndio maana nimekuja hapa ndugu zangu, tutakuwa na mkutano rasmi pale Vwawa, lakini niwashukuru kwa kura zenu mlizonipa. Asanteni sana, asanteni sana. Na mradi huu wa maji ni matokeo ya kura zenu, na nina uhakika katika siku zinazokuja na ninyi mtajifunza vizuri namna ya kupiga kura zenu vizuri. Nikisema CCM oye nitakosea? Haya, CCM oye! Hasunga oye! Maji oye! Nimekuja na watu wengi hapa, tutawatambulisha pale kwenye mkutano. Nina waziri wa maji Profesa hapa Mbarawa, nina waziri wa kilimo jirani yenu Hasunga. Wewe ni jimbo la hapa. Sasa majimbo yenu yanabadilika. Kwa hiyo hili ni jimbo lako, ndio maana umechomekea ukaleta na maji.